Maskini ya Mungu, naona maporomoko mazito kati ya ndoa ya Kelvin na Loveness na huba nono ambalo limeanza kumea. Na kwa huu unene wa Latifa ambao anao, nahisi kabisa lazima atavunja kitanda cha Kelvin. Hatumtaki sisi abaki na mzee Gamba huko akamkuni kitambi chake. Muone kwanza, macho kama taa za barabarani na miguu ni mirefu kama miti ya mapapai. Kwendra. Ujio wa Latifa katika eneo la makutano, nina hakika lazima Kelvin atapewa mitihani mizito sana. Kwanza ataambiwa mimi ndiye niliyekutoa mahabusu, hivyo hapa nimekuja na mambo mawili. Moja, naomba ufungue moyo wako, mimi Latifa niwe mpenzi wako ili nikupe huba zito, kisha nikufahamishe namna ya kuweza kuirudisha kampuni mikononi mwako kwa kuwa documents ninazo zote. Pili, ataomba akubali kusaini mikataba ambayo itakuwa imetengenezwa kimtego ili kuitaifisha kampuni kutoka kwa mzee Gamba na hatimaye iwe mikononi mwa Kelvin. Japo nina mashaka huenda Latifa anaitumia njia hii ili kumlaghai Kelvin asaini mikataba ile pasipo kuisoma, halafu kampuni ionekane imetapeliwa na Latifa. Hili bana liweke akilini kwa sababu ni jambo la kuzingatia sana. Hivyo uamuzi unakuja kuwa mzito sana kwa upande wa Kelvin, maana kwa namna ambavyo atapewa machaguo mwenyewe, hakika taratibu furaha ambayo alianza kuipata inaenda kufa na kutokomea kizani. Na huu sasa ndio muda sahihi wa Kelvin kwenda kumuuliza Loveness, hivi ni wewe uliniwekea dhamana pale kituoni au ni mwingine? Na hapo ndipo patakuwa pazito zaidi, maana da huba limemwagika, tindikali imeingia kwenye kidonda. Then kaka yake na Daniel, maskini ya Mungu, naona ukimwi unaenda kumtafuna na kumvaa vilivyo. Labda busara za Kendi zitumike katika kumjuza ukweli kuwa mimi ni mwathirika wa ukimwi. Najua kaka mtu kamzimikia Kendi, ila kwa hasira za Kendi na machungu ambayo anayo kutoka kwa John yanamfanya akae kulia muda wote peke yake. Lazima atakubali liwalo na liwe, kila atakayetaka nitampatia, tuumwe wote ukimwi. Kwa mantiki hiyo basi tujiandae kupokea msiba mzito wa kaka yake na Daniel, na kama ataambukizwa ukimwi na Kendi na hatazingatia matumizi ya dawa, basi ataiaga dunia. Japo ili movie inoge na iwe nzuri na mafunzo mazito, nina hakika lazima kaka wa Daniel aambukizwe ukimwi ikiwa kama kisasi cha Kendi. But tukija huku kwa Latifa, kwa namna mambo yalivyo, nimeanza kupata mashaka huenda misheni yake ya kuimiliki kampuni na kuirudisha mikononi mwa Kelvin inakuwa ngumu kwa sababu kadhaa. Moja, imeonekana kuna documents fulani anazihitaji kutoka kwa PC ya Dennis, hivyo uhitaji huo unaleta ishara ya kuwa mambo bado hayajakamilika. Je, atawezaje kuutimiza mpango wake ingawa documents hazijatimia? Na mzee Gamba kashafika, anaenda kupokelewa airport na Dennis. So far Dennis anasema anaenda kuandaa kimbora matata cha kumdunga mzee Gamba ili game isonge vyema zaidi, but inaonekana Dennis alitarajia Latifa awe na katoto kwa tumbo and hivi karibuni aitwe baba wawili. Tina alete katoto na Latifa ashushe katoto, ila kwa namna ilivyo Dennis kinaenda kumramba, hakuna cha ubaba, labda abaki na kirefu cha jina ubaba, yani umoja wa wakina baba, la sivyo atafune kokoto. Na yote hii inadhihirisha kabisa hakuna mwanamke atakayekuwa tayari kuishi na nani na Dennis, labda Latifa ya mshinde huko kwa Kelvin na arudi huku kwa Dennis. But nimepata mashaka fulani, Latifa alionekana kutaka kuficha documents pahala ili mume wake asizione. Je, kama zikafumwa na kubebwa itakuwaje? Yaani liwake jua lizame, huyu Latifa hatutaki aolewe na Kelvin, atavunja kitanda, ni mnene mno we. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakuna ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi.
Nimependa namna Kelvin kapokelewa na Loveness, hakika furaha ipo pale pale. Huyu Latifa akijichanganya tunamdunga mishale ya kiuno aende ananengua nengu nengu kwa Dennis na mishale ipo kiunoni. Ila huzuni inakuja kunitawala baada ya kuona Kelvin atasongwa na mawazo mazito kulingana na mahitaji ya Latifa juu ya Kelvin na hatma ya kampuni yake. Hapo Kelvin anapaswa awe jasiri sana kama alivyomjibu mama yake pale ndani punde baada ya kutoka mahabusu, basi aitumie nafasi hiyo kuweza kujipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na huenda Latifa akamtisha Kelvin kwa mara nyingine kumrudisha mahabusu. Da, jambo hili ni kama naliona hivi hapo mbele. Anyway, liweke akilini, linaweza tupatia mwanga hapo mbele. Majonzi ambayo Kendi anayapitia baada ya kusalitiwa na John huku akiwa ameachiwa wadudu kwa damu yananipa mawazo kichwani, kwa sababu nimewahi kuona namna mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anaishi kwa shida na kuhangaika sana. Alikonda mwembamba, hashikiki popote pale. Unahisi ukimshika kwa nguvu unaweza kumvunja mifupa iliyopo ndani ya mwili wake. Lakini wakina dada na wachana ukweli, kuweni makini na wanaume kama John. Ukiona moyo wako unasita, okota sendo zako, kimbia chapchapu, unaweza kupona, la sivyo kina kuramba. Mama Kelvin nashangaa ni kwa nini hataki kumjali mwanae, japo ni kwa nini amuulizie Loveness peke yake na sio Kelvin. Kwa umoja huo unakuwa ni vizuri. Hii inaonesha mama bado ana makasiriko na Kelvin, but siku moja ukweli utakuja kujulikana na kila kitu kitakuwa wazi. Finally, hebu nijuze, unadhani penzi jipya kati ya Kelvin na Latifa litamea kweli na kudumu kwa niaba ya kupona amini kwa kampuni, au Kelvin ataitumia fursa hiyo ya kujifanya mjinga kukubali kutoka na Latifa ili aipate kampuni na kuwepa kisha Latifa kimrambe? Na hapa kwa Kendi na kaka wa Daniel, unapaonaje? Unajisikiaje punde waanze mahusiano na Kendi halafu asimwambie kuwa nina ukimwi kisha wakaenjoy national cake? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye msamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.